Na mtangazaji kwa lugha ishara ni Vivian Wangeshi. Malalamishi yamewasilishwa kotini na mzazi mmoja Esther Awor Adero kuhusiana na mtaala mpya wa CBC ulioanzishwa mwaka jana na uliochukua nafasi ya mtaala wa 844. Awor ambaye ni mwanasheria anawakilishwa na mwenzake Nelson Havi akisema kuwa hatua ya Wizara ya Elimu kutekeleza mtaala wa CBC ni kinyume cha sheria.
Licha ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kusema kuwa CBC bado itaendelea, Wakenya bado wanashikilia kuwa mtaala huu mpya wa CBC uliopitishwa na Wizara ya Elimu ni kinyume na sheria, kauli mbadala zikiwasilishwa kuhusiana na mtaala huu.
Journey from kindergarten to pray that
Mzazi na mwanasheria Esther Awor Aduor amewasilisha kesi dhidi ya mtaala wa CBC kupitia wakili wake Nelson Havi. Awor amesema kuwa hatua ya Wizara ya Elimu kutekeleza mtaala wa CBC ni kinyume na sheria, mbali na kuathiri mustakabali wa wanafunzi na unapaswa kusitishwa.
the chairman.
Proud of you.
Havi amesema kuwa washikadau wamekosa kushirikishwa, hivyo kuwafanya wanafunzi kulazimika kufanya uamuzi wa haraka kuhusu kazi watakazozifanya baadaye, hata kabla ya kupata maarifa na mafunzo zaidi yatakayowasaidia kufanya maamuzi yao.
So let us be reasonable as we argue about CBC. Because as far as I'm concerned, there are no children which belong to any political party. The children are children, and they have a children's right.
Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha katika sherehe ya mahafala wa chuo kikuu cha Embu ameendeleza msimamo wake kuwa CBC imetulia nyumbani na hakuna ikwendako.
But one thing I want to say again, very clearly, in simple English, I have no water in my mouth. The CBC is here to stay. We have a duty as parents and grandparents not to confuse our 5 million children, some of whom are already in their fifth year. And let that message sink very, very clearly.
Lalama kuhusiana na mtaala huu zimebua mjadala nchini, huku waziri Profesa George Magoha akiutetea kama bora zaidi, na sasa atajukumika kutetea uhalali wake baada yake kuelekezwa kotini. Caroline Kimwele, KUTV.
Doctor of Philosophy in Agroecology.